Sasa la pili, sasa hivi kuna mvua zinanyesha, uongo kweli? Hizi mvua zina maji yanasafiri, yanapita kwenye vijito, lakini mengine yanapita kwenye makorongo, kwenye mifereji ya barabara. Nyie watoto huwa nasikia mnacheza kwenye maji hayo yaliyotuama au yanayotembea. Mimi mkuu wa wilaya ninawaambia msicheze kwenye maji, msiingie kwenye madimbwi madimbwi huko mnaogelea. Hiyo nayo ni hatari kwa maisha yetu. Wakati wa mvua msicheze kwenye mifereji ya barabarani, ina maji ya kasi, na nyinyi mna mili midogo, na nyinyi ni bado wadogo, mnaweza mkasombwa na maji. Mmeelewa? Mmeelewa? Hamtacheza kwenye maji? Hamtacheza kwenye mitaro ya maji barabarani? Sawa. Lingine, usafi. Kweli kwa muonekano leo nyinyi watoto wasafi sana, hebu jishangilieni. Sasa isiwe siku moja ya leo tu ndio mmekuwa wasafi, iwe kuendelea. Lakini usafi tunaosema mwingine ni ule wa chakula, chakula mnachokula. Walimu wataandaa utaratibu mzuri wa namna mtakavyokuwa mnakula au kunywa uji shuleni ili mkae shuleni muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi sio kula kwenye vigenge au mama zetu wameweka huko bidhaa hawajazifunika, zimepikwa, zimeguswa na nzi wakati huu wa mvua, manzi mengi na nini. Sisi tunakula moja kwa moja bila kunawa. Tumechezea udongo kama hivyo, tumeandika vizuri chini. Tunaenda unachukua muogo unakula. Ukila ule muogo utakuwa labda umeguswa na nzi au umegusa kitu kingine chochote cha maambukizi, ukaumwa na tumbo. Tunaona sasa hivi kwenye mahospitali yetu, kwenye zahanati zetu, kuna magonjwa ya tumbo yaliyo mengi, kuharisha na kutapika, na magonjwa yanayoambatana na tumbo. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwenu watoto wazuri, mmekuja na afya nzuri hapa shuleni, msije mkateleleka kwa sababu ya uchafu.